Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha Vijana TZ Live, mubashara kabisa kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kutoka idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa.
Vijana oye!
Kabla ukoloni, zipo tafiti zinazoonyesha kwamba vijana wa Kitanzania tulikuwa katika ile mifumo ya jamii za jadi, chini ya tawala za jadi. Kwa hiyo tulikuwa na nidhamu, uadilifu na uwajibikaji unaolindwa na ile mifumo ya jadi, ya tawala za jadi. Sasa manake tawala za jadi ni tawala ambazo zilikuwa zinaenda kwa mfumo wa ukoo. Machifu walikuwa wanatawala kwa misingi ya koo, baadaye kabila na baadaye eneo zima linakuwa na unyenyekevu na watiifu na kufuata maelekezo na maagizo yanayopewa. Sasa baada ya ukoloni sasa yale mambo yakaharibika. Sasa baada ya nchi nyingi katika bara la Afrika kupata uhuru na hasa nchi yetu ya Tanzania kuanza kupata uhuru mwaka 61, ndo baba wa taifa akaanza sasa kusimamia ujenzi wa misingi mizuri ya maadili na uwajibikaji na uzalendo, na alifanikiwa sana. Mambo mengi yamejengwa, kwa maana hizi taasisi za shule, elimu, shule za msingi ni mifumo pia ambayo inalenga kutaka watoto na hatimaye vijana waweze kulelewa mahala fulani ambapo wanapewa yale maadili mema, warithishwe maadili mema waweze kuyalinda, wajitambue. Kwa hiyo kwa ufupi maadili kwa ujumla na kwa ufupi naweza kueleza kwamba ni masuala yanayohusiana na kanuni na taratibu.
Asante sana kaka yetu ndugu Sostheness Israel kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia. Umegusia jambo moja, umesema kwamba kijana mwadilifu ni uadilifu huwa ni matokeo pia ya kijana kuwa raia mwema. Kwa hiyo raia mwema tunaona pia ni sifa ambayo inampelekea kijana aonekane kwamba yeye ni mwadilifu, aonekane ni mzalendo, lakini pengine ni mwajibikaji kwa taifa lake.
Ni kweli.
Sasa hebu atupe sifa zingine, Mr. Sostheness. Sifa za kijana mwadilifu tofauti na kuonekana kuwa ni raia mwema, anatakiwa aweje ili uonekane wewe ni mzalendo, uonekane wewe ni mwajibikaji? Unapaswa uweje, uonekaneje katika hulka yako, matendo yako, mambo yote yanayohusisha masuala ya kijamii.
Ya sifa za muhimu na za msingi ambazo kijana anatakiwa awe nazo ili aweze kubainishwa kwamba anaangukia kwenye kundi la watu ambao ni vijana wazalendo, vijana waadilifu. Moja, kijana mzalendo au mwadilifu anapaswa kuelewa nchi yake, aelewe historia ya nchi yake, aelewe kwa maana kwamba nini wajibu wake kama kijana kwa taifa lake. Kwanza kabla kwenda huko ngazi ya taifa, aelewe wajibu wake kwa maisha yake binafsi. Kwa maana lazima ajitume. Kama ni kijana ambaye yuko kwenye rika ya kuhudhuria elimu mashuleni, awe na bidii kusoma na kujipatia maarifa zaidi, aweze kuelewa nchi yake na ujue hata ulimwengu kwa ujumla, ndani na nje. Na pia kijana aonekane anawajibika kwa familia yake, kwa maana kwamba awe msikivu na mtiifu kwa maelekezo na maagizo anayopewa na familia yake ya awali. Maana yake raia mwema anaandaliwa kama nilivyosema awali kwenye familia. Na ukiachilia mbali familia, ikumbuke kwamba jamii nyingi duniani huwa zina mifumo ya imani za dini zao. Hata dini pia ni taasisi nyingine muhimu ambayo inasaidia juhudi zinazofanywa na taasisi ya familia kumlea kijana. Kwa hiyo dini hizi nazo pia zina nafasi kubwa kuhakikisha kwamba zinatoa mchango wenye mashiko kuhakikisha kwamba kijana huyo analelewa, anaandaliwa vizuri kuwa mtiifu kwa familia na kwa viongozi wa dini. Hapa ameanza sasa kuwa mtiifu kwa jamii anapokuwa mtiifu kwa viongozi wa dini na hata viongozi wa mitaa na maeneo anapoishi. Kwanza ajielewe kwamba ujana ni wakati, ujana una mwisho. Aelewe kwamba wazazi wake au babu zake waliokuwa vijana na wao. Kwa hiyo wana msemo watu wahenga kwamba fainali nini uzeeni. Kwa maana kwamba ni vizuri kuchangamka ukiwa kijana. Ni wakati wa uwekezaji. Kuwekeza kwenye tabia njema, kuwekeza kwenye mahusiano mazuri, kuwekeza katika tabia za usikivu na utiifu na hata kujijali mwenyewe. Kijana lazima ujijali. Kujijali ni ile hali ya kuona kwamba mimi nikikaa kama mtu ambaye wazungu wanasema mtu ambaye hana sense of purpose. Sense of purpose ni ile hali ya kujipambanua, hali ya kujielewa, hali ya kujitambua wewe ni nani. Ndio maana asasi za kiraia kwa miongo kadhaa zimekuwa zinapewa ruzuku toka ndani na nje ya nchi kuamsha uelewa na ufahamu wa vijana na watoto kujitambua juu ya wajibu wao. Kwa maana kwamba wasijiingize kwenye matatizo mbalimbali kama madawa kulevya, masuala yao ya hujuma, masuala haya ya ugomvi, uporaji, bangi, Na maovu mbalimbali ambayo pengine huwa yanaweza kaathiri yale maadili mema ambayo pengine amerithi kutoka kwenye familia yake. Ndio maana wakati mwingine naweza kusema mara nyingi changamoto tulionayo kwa sasa ni kuingiliwa kwa mifumo mipya ya utandawazi. Unakuta kijana au mtoto na hatimaye kijana ana walimu wengi. Walimu hao ni mitandao ya kijamii.